Lakini kero ya Watanzania na vijana wengi ambayo tunaambiwa ni zaidi ya 60% ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunahitaji tupate katiba mpya. Katiba yetu kwa mujibu wa historia ilizinduliwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1977 pale Karimjee, Dar es Salaam, ikiwa ni bunge la kwanza. Leo tuna mabunge mangapi yaliyopita? Sasa ni Dodoma. Dodoma pale kwa kuna Pius Msekwa, sasa kuna ukumbi mpya aliwacha Rais Jakaya Kikwete bila kukosea. Katika hiyo 60% ya vijana tujiulize, tangu tarehe 24 ya mwaka 1977 mpaka tarehe ya leo ya mwaka 2025, takriban miaka mingapi? Kwa uthibitisho, vijana tunahitaji haki ya kikatiba.
Roho wa Mungu awaingie huko aliko. Angalia hii ilitokea Disemba 20 hapo tarehe 29. Ni kwa sababu ya vijana hawajashirikishwa kwenye mchakato wa demokrasia. Hii unayo access hapa waziri ni demokrasia kubwa mno, direct democracy hapa, ambapo kila mtu yuko huru kusema, na umesema tuseme. Kwa hiyo sasa vijana, kitendo cha kuwaziba vijana na kutolea mfano hapa, naweza nikaa na bomba lile la kusukuma vijijini humo tuna mabomba kama yale. Hapo unasukuma maji pale, kuna koki ya kutoa maji. Unaposukuma pale umefunga pale stoki, lakini hapo unasukuma. Unategemea nini hapa njiani? Si maana yake tapasuka. Ndicho kilichotokea tarehe 29. Kwa sababu umeziba watu wasiseme, watu wasiwe huru. Haya, angalia, mtu anampenda mtu wake amchague, unamkata jina kule. Chama fulani anakipenda, unakikata kule. Sasa unategemea huyu kijana afanye nini? Kimbilio lake liwe wapi? Wataalamu wa dunia walioleta demokrasi waliona mwanadamu ana mambo mengi, ana machaguo mbalimbali, wakaweka ili kila mtu awe kwenye mwanya anaopenda. Kwa hiyo tuwaombe viongozi wetu, hivi vyama ni vya kwetu, haya ni maisha yetu wote, tupunguze ubinafsi.
Umeongea vizuri sana. Haya ndio mambo tunataka kuyasikia, kwa sababu mimi niko hapa ili tuijenge nchi yetu, na maelekezo ya Rais anataka vijana wazungumze, wanataka nini, wanahisi nini hakiko sawa, turekebishe wapi. Kati ya vitu mmenifurahisha wana Uyole, changamoto zote mlizoziongea mmetoa na mapendekezo, na hiki ndicho tunachokihitaji sasa. Sasa ndugu yangu, kwanza shaka ondoa, nimekusimamisha hapa ili kila mtu aone. Shaka ondoa, ulichokiongea ni kizuri, na sisi tunapita huku ili tuijenge nchi yetu. Nyewe wenyewe wote mmeeleza hapa kwamba hakuna anayetaka yale yaliyotokea tarehe 29 yarudie, si ndio? Hakuna anayetaka. Sasa tutafanyaje tusirudi kule? Lazima tuyasikilize hoja kama za huyu ndugu yetu ambazo ameziongea. Kwa hiyo naomba nikuondolee hofu, usiwe na shaka yoyote, na chochote kikitokea naomba uchukue namba yule pale yule pale. Huyo ni naibu katibu mkuu wa hii wizara. Sawa? Kipata changamoto yoyote tuwasiliane. Lakini sisi tunataka vijana wa nchi waongee, na ndio maana mama ametuwekea wizara yetu. Ametuwekea wizara yetu, anajua tuna masuala ya
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.